Bismillahi rahmani rahim.
Inaitwa Muzdalifa Girls Islamic School.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam.
Hivyo wazazi, tunawaalika na tunawaomba mtukabidhi tena watoto wetu hao kama mlivyotuamini kwa miaka 7, hivyo mtukabidhi kwa hii miaka 4 iliyobaki, tuendelee kuwapa vitu vilivyo bora.
Jina langu ni Sheikh Musa Yusuf Kundecha, ni amiri wa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu. Islamic IDF ni moja katika taasisi za Kiislamu ambazo zinaungana katika kivuli cha Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu.
Tunawakaribisha sana IDF. Shukrani.
Ni moja ya kituo ambacho kina mchango mkubwa katika nchi kwa sababu kinafundisha kwa kuzingatia curriculum na silabasi ya taifa, lakini ni moja katika vituo vichache ambavyo mbali na kufundisha tu silabasi na curriculum ya taifa, ni vituo vinavyofundisha maadili na hasa maadili ya Kiislamu.
Na nilitaka kusahau jambo moja. Kipindi wanafunzi miezi miwili nyuma, watu wa Ilala Islamic walifika shuleni, wanafunzi wakafanyiwa interview na matokeo yao yapo, na Ilala Islamic imetupa fomu. Kwa mzazi ukitoka hapa utakuja kuchukua fomu za Ilala Islamic.
Kwa
Pia
Naam Sheikh,
hivyo
watu wa Kunduchi Girls walifika pia. Kwa hiyo mzazi kutoka hapa uje kuchukua fomu za Kunduchi pamoja na Ilala Islamic.
tupe nasaha, wape nasaha watazamaji kuhusiana na umuhimu wa elimu kwa watoto wao.
Mbali na hayo, tuna matangazo kwa mwakilishi wa PESA amekuja hapa kutangaza fursa.
umuhimu wa elimu ni jambo liko wazi, kwa sababu dunia hii kama anavyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukitaka mafanikio katika dunia basi jitahidi kutafuta elimu, lakini pia ukitaka mafanikio akhera tafuta elimu.
Ndugu wazazi, tusikilize kwa makini. Karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi. Kwa niaba ya
Ukitaka mafanikio yote kwa pamoja tafuta elimu.
pia tunapenda kuchukua fursa hii kuipongeza Mbagala Islamic Primary School kwa juhudi zake ambazo wote leo tumeshuhudia, lakini pia tumewasikia hapa wanafunzi wahitimu wakiwa wanaongelea kuhusu level na kubwa, yani secondary school.
Elimu ndiyo inayotofautisha mwanadamu na mnyama, lakini elimu inamsaidia sana mwanadamu kujua mazingira yake, kujua mahitaji yake, lakini kurahisisha namna ya kuendesha maisha yake. Na elimu ya maadili ni jambo la muhimu sana. Kama tunafahamu, nchi yetu inasumbuliwa sana na mambo ya rushwa, mambo ya ubadhilifu.
Kwa hiyo kwa niaba ya taasisi kwa ujumla tunapenda kuwakaribisha sana ndugu wazazi katika shule zetu, lakini sio hivyo tu, tunawapa ofa wanafunzi wote wanaomaliza katika shule zetu za taasisi yetu ya IDF.
Vituo kama hivi ndivyo vinavyoanza kumwasa kijana akiwa mdogo kuepukana na rushwa, kuwa mwadilifu, kuwa mkweli, kuepuka wizi. Kwa hivyo ni vituo muhimu sana vinavyohitajika kwa vijana wetu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asaidie kuviimarisha vituo hivi viweze kufanya kazi bora kuliko hii inshallah.
Kwa hiyo tutapunguzia ada kwa 25%. Kwa hiyo ada katika ile ada kamili tunapunguza 25%.
Tunashukuru sana.
Naam Sheikh, wewe uko ni kiongozi IDF.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana shule yetu.
IDF mna shule nyingi na wazazi wengi wamekuwa wakilalamika shule hizi za private ni gharama kubwa.
Kwa upande wa huku Mbagala tuna hapo Muzdalifa kwa wasichana tu, lakini
Ndiyo.
Kwa upande wenu nyinyi mnawasaidiaje hao ambao wanataka watoto wao waje huku, lakini gharama kwao ndo vikwazo?
pia tuna Temeke Secondary School ipo pale Temeke mwisho, ile ni kwa wanafunzi wa kutwa, lakini Muzdalifa ni wanafunzi wa bweni na wasichana.
Gharama ni jambo lisiloepukika, halipo kwenye elimu tu.
Hapa Temeke ni shule ya mchanganyiko, lakini pia ndio ni shule ya kutwa.
Gharama iko katika kila jambo, iko kwenye matibabu, iko kwenye chakula, iko kwenye malazi.
Ukienda kwa upande wa Ilala tuna Ilala Islamic Secondary kwa ajili ya wavulana tu, Dar es Salaam Islamic Secondary kwa ajili ya wasichana, lakini pia ukienda pale Kawe mwisho kuna shule yetu ya Qiblatain Seminary, ile ni shule ya Kiislamu nayo na ambayo ipo katika taasisi yetu.
Gharama haiepukiki, lakini njia bora ni kuweka mazingira mazuri ya kufikia ile gharama. Shule hizi alhamdulillah zimeweka utaratibu wa kulipa kwa awamu, lakini pia kulipa kwa makubaliano. Kama mzazi anafikiri kila mwezi anaweza kuweka kiasi fulani, anaruhusiwa, ili mradi aweze kufikia ile madhumuni mpaka kufikia mwisho wa mwaka.
Lakini pia tuna shule ya Nur Islamic iliyopo pale Kinondoni, pale Mikumi kuna msikiti unaitwa Masjid Nur na shule ipo pale pale.
Hiyo ndiyo njia bora. Huwezi kubadilisha kwamba asilipe kabisa, kwa sababu yako mambo ambayo hayaepukiki.
Hii ni shule ya kutwa.
Umeme unahitaji gharama, mishahara ya walimu inahitaji gharama, ununuzi wa vitabu inahitaji gharama.
Lakini pia tuna shule yetu ya Ununio High School. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na tunatoa ofa ya 25% ya punguzo la ada.
Kwa hivyo fedha lazima itumike, lakini ni lazima kutambua wanaolipa na mahitaji halisi walionao na uwezo walionao.
Karibuni sana.
Kwa hivyo shule zinaweka mazingira mazuri ya kumwezesha mzazi kulipa kwa awamu kwa ratiba ya shule, kulipa kwa awamu kwa namna anavyofikiri yeye anaweza akafanya, ili mradi ratiba yake yaonyeshe mpaka kufika mwisho wa mwaka amekamilisha malipo ya mwanaye ya mwaka mzima inshallah.
Nadhani wazazi tumeelewa vizuri, kuna punguzo la ada, ofa hiyo. Kwa hiyo ni vyema tukachangamkia hiyo ofa, na kwa uzuri zaidi elimu inayotolewa ni elimu iliyo bora kama ilivyo kauli mbiu education with guidance.
Na ni upi wito wa wazazi kwa ujumla kuhusu hili
Nadhani wenyewe tunajionea kwa watoto wetu. Karibuni sana.
Naam.
Hapo tukio linalofuata
wito kwa wazazi na walimu?
Wito wa wazazi ni kwamba wajitahidi kukamilisha malipo ya wanafunzi wao mapema, kwa sababu ukiwa na kiwango kikubwa mapema kinakurahisisha kukusanya vifaa vingi kwa wakati mmoja, na ukivinunua vifaa kwa pamoja unapata unafuu na inaweza kuwezesha kufanya kazi kwa urahisi, lakini inarahisisha ratiba ya shule, mnafanya mambo kwa wakati bila ya kuchelewa.
ni haya. Baada ya hapa ni kufungua hafla yetu kwa dua. Tunafunga hafla yetu kwa dua, kisha baada ya dua tutatangaza nini kinafuata.
Elimu ni vitu ambavyo havihitaji kuchelewesha. Mwanafunzi akichelewa kipindi kwa wiki moja, amechelewa kipindi muhimu sana na ni vigumu sana wakati fulani kukava.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba tukae kimya kidogo, tumuombe Mwenyezi Mungu
Kwa hivyo mlazimisha kuchukua muda wa ziada wanafunzi na wazazi ili kurecover nafasi na masomo ambayo yamewapita wanafunzi katika kipindi ambacho hawakuwepo, ama kwa sababu ya ada, ama kwa sababu ya kuugua, ama kwa sababu ya namna yoyote ile.
atulipie mazuri kuliko haya. Vijana huko. Marage, shaka mali ulipo, njoo uchukue zawadi kutoka wazazi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Ibrahim Juma, ni mkuu wa shule ya Mbagala Islamic. Hii leo ni mahafali ya shule, wanafunzi wa darasa 7, ni mahafali ya pili.
Zawadi nyingine inamlenga matron wetu Madam Jamila.
Wanafunzi wetu wamefanya vizuri mwaka miaka 7 na leo tunawaaga.
Madam Jamila, njoo uchukue zawadi yako kutoka kwa wazazi.
Nitoe rai kwa wazazi kuwaleta wanafunzi shule ya Mbagala Islamic, ni shule bora kiwilaya ya Temeke.
Nyingine ni Matron Hawa, njoo uchukue zawadi kutoka wazazi.
Na idadi ya wanafunzi ambao wamehitimu ni wangapi?
Mwaka huu tuna idadi ya wanafunzi 83 waliohitimu, lakini walianza darasa la kwanza kwa 21, leo ni 83 wamehitimu.
Matron Hawa. Zawadi nyingine kutoka wazazi inamlenga ni dereva wetu shupavu anaitwa Macheni.
Katika Uislamu wetu watoto wamejiandaje wanapokuja uraiani huko?
Macheni, mahali ulipo, njoo uchukue zawadi yako kutoka wazazi.
Tumewaandaa vizuri. Miaka yote 7 tulikuwa tunafundisha dini ya Kiislamu, wameandaliwa vizuri kama ulivyoona leo, wanafunzi wanautii Uislamu wao.
Yawezekana umekuwa unaendesha vizuri gari. Haya, zawadi ya mwisho ni kwa Madam Amina.
Madam Amina, uchukue zawadi yako kutoka kwa wazazi.
Kuna kitu gani ambacho kinapatikana hapa tofauti na shule zingine?
Hizo ni zawadi kutoka wazazi kuwalenga walimu.
Kinapatikana hapa ni vingi sana. Kwa uchache tunafundisha masomo mbalimbali ya sekula, ya Kiislamu, siha, hadisi, vyote tunafundisha Mbagala Islamic.
Sasa tusikilize zawadi kutoka walimu au katika ofisi na uongozi kwenda kwa wazazi. Karibu mkuu.
Joha Hanjar Sefu ni mzazi wa Faisal Hamed na nimesomesha watoto wangu hapa wanne, wanne wa kwangu peke yangu, wakiwepo na wa mke mwenzangu
Wangapi?
Nadhani kwa jitihada za huyu mama
wapo watano.
Safi sana. Wa mke mwenzako?
mwanaye katika wanafunzi bora yupo pia.
Vipi labda elimu ya hapa kwa ujumla unaizungumziaje?
Elimu ya hapa ni nzuri, mashallah, inafundisha sana mambo ya dini na mambo ya dunia.
Akipata mtihani akikosa tu mwalimu anaanza kujiuliza utamjibu nini mama Mukrim. Tunashukuru kwa ushirikiano ulioonyesha miaka 7 wanafunzi wake walianza nasari, wako mapacha Mukrim na Mulhat.
Hapo hapo kuna neno umesema kwamba na watoto wa mke mwenzako wako hapa.
Walianza nasari katika wanafunzi wale 12 na wapo
Unafuatilia vipi watoto wote hao wa kwako na wa mke mwenzako?
Hapa anayefuatilia ni mume wangu, isipokuwa leo hayupo, amesafiri.
hapo mmoja. Lakini zawadi nyingine inakuja kwako mgeni rasmi.
Kwa hiyo kwa niaba yake ndio nimewasili mimi.
Naomba mkurugenzi mkabidhi mgeni rasmi zawadi.
Kwa hiyo umewasilisha watoto wote wa pande zote mbili.
Hamna, nipo na mke mwenzangu.
Aha. Labda
Unawaambiaje wazazi kwa ujumla?
Tunashukuru. Nadhani kinachofuata hapa ni dua ya kufunga shule yetu,
kuhusiana na shule hii.
Nawaambia wasikate tamaa, waendelee kusomesha watoto wao hapa Mbagala Islamic kwa sababu ni shule nzuri, mashallah, wanajitahidi.
lakini kabla ya dua tutatoa utaratibu wa namna wa chakula kinapopatikana.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Jina lako nani?
Wameonyesha hali ya juu ya kujitolea.
Kwa jina langu naitwa Samir Ramadhani, mhitimu wa darasa la saba.
Kwa upande wa kike tunao Laifa Saidi Kibongo, naye ni mwanafunzi ambaye alijitolea sana
Unajisikiaje leo kumaliza shule na kupewa cheti chako?
Najisikia vizuri kumaliza shule na kupewa cheti changu kwa mengi nilofanya shuleni, kujitahidi kwa hali ya juu.
katika maisha yake hapa Mbagala. Laifa Saidi. Naam, endelea na vyeti. Sasa ni mwanafunzi ambaye alikuwa shupavu katika michezo mbalimbali ndani ya
Nashukuru sana kwa siku ya leo.
Nini utakimisi ukiwa nyumbani baada ya kumaliza shule?
miaka 7 aliyoishi hapa Mbagala, naye ni Luqman Kasim.
Nitamisi
Kwa upande
masomo sana na kujisomea sana.
Luqman Kasim. Na tunaendelea na vyeti kwa upande wa ukakamavu, naye ni Mlani Kibuyu,
Matarajio yako yakoje baada ya kumaliza shule?
Matarajio yangu ni kufaulu mzuri, matarajio yangu.
soja kwa mkakamavu kweli, cheka anavyokimbia kwa ukakamavu.
Haya, unawaambiaje sasa wanafunzi wenzako ambao wamebaki hapa?
Kwa upande wa spoti tena, kwa upande wa kike ambaye aliweza kuonyesha michezo mbalimbali, naye si mwingine Nasra Omari Msuya, mwana michezo huyo.
Nawapa ushauri tu wasome kwa bidii ili waweze kufaulu na wasipende michezo mingi.
Asante sana.
Na ukiwa ugawaji wa vyeti unaendelea, tunaendelea na mwanafunzi aliyeonyesha nidhamu ya hali ya juu, kuvunja hata nidhamu yoyote hapa shuleni,
Bosi, unaitwa nani? Hebu fanya tena. Unaitwa nani?
Kwa jina langu naitwa
naye si mwingine ni Faisal Ahmedi. Faisal Hamedi, mwanafunzi mwenye nidhamu ya hali ya juu.
Lukman Hamisi.
Huo ni kwa upande wa
Tena?
Kwa jina langu naitwa Lukman Hamisi, nasoma shule ya Mbagala Islamic.
kiume. Kwa upande wa kike ambaye ameonyesha nidhamu ya hali ya juu ndani ya miaka 7, naye si mwingine ni Radhia Omar.
Mimi ni mhitimu wa darasa la 7.
Aje achukue cheti chake cha nidhamu bora shuleni.
Unajisikiaje leo kumaliza shule?
Najisikia vizuri.
Na kama mlivyoona mwanafunzi aliyesoma Qur'an, hafidh Qur'an, ilionekana amehifadhi juzuu 20, atakuja kuchukua
Na nini utakimisi baada ya kumaliza shule?
Utakikumbuka
cheti cha hafidh Qur'an.
Utakikumbuka kitu gani?
Hakuna aliyemfikia hapa, na tunaomba Mwenyezi Mungu atokee wanafunzi wa juu.
shule, masomo na walimu.
Nani? Haitham Saidi aje achukue cheti chake.
Haya, unaambiaje wanafunzi wenzako ambao wamebaki?
Wasipende michezo na wanapokuwa nyumbani wajisomee, wasipende kucheza magemu.
Kwa upande wa wanafunzi tumemaliza, lakini hawa wanafunzi hawajawezeshwa wenyewe, wamejiwezesha au Mwenyezi Mungu amewajalia kuwapatia walimu wa kuwawezesha kwa haya.
Asante.
Ni walimu ambao walishiriki katika mafunzo ya kufundisha darasa la 7 au kuanzia miaka ya nyuma. Naye tunamuita mwalimu aliyeshiriki sana katika somo la Civic and Moral au na social study, Mwalimu Mohamed Shakarage.
Mimi mpe huo, sisi tuchukue. Jitambulishe jina lako na utaelezea unajisikiaje.
Ni mwalimu ambaye amekuwa bora katika somo hilo.
Kwanza anza kujitambulisha jina lako.
Aje achukue cheti chake.
Jina langu ni Nasra Omari Msuya.
Subiri kidogo.
Jina langu ni Nasra Omari Msuya.
Na huyo ni mwalimu bora katika somo hilo.
Unajisikiaje kumaliza la saba leo?
Najisikia vizuri.
Tukifuata na mwalimu ambaye amekuwa bora katika somo la Kiswahili kwa wilaya nzima ya Temeke, na si mwingine ni Mwajabu
Wito kwa wadogo zako walioacha unawaambiaje waliobaki shule?
Waendeleze na masomo yao,
Yusuf. Aje achukue cheti chake, mashallah.
wasiangushe shule yetu.
Takbir.
Matarajio yako ni nini baada ya kufanya mtihani?
Mwajabu, Madam Mwajabu mahali ulipo, kama yupo hajamchukulia mwalimu mwingine, tuokoe muda.
Matarajio yangu ni kupata A.
Unaitwa nani jina?
Naam.
Nasra Omari Msuya.
Nasra.
Together forever. We are together, Mbagala. We are together forever. We are together, DFO. We are together forever. We say one not teacher Zubeda. We are together forever. We are remember you are guided. We are together forever.
Together, teachers. We are together forever. We are together, Mbagala. We are together forever. We are together, DF. We are together forever. We play our school Mbagala. We are together forever. We are together, Mr. Kombo. We are together forever. We are together, Mbagala. We are together forever. We are together, DF. We are together forever. We say one Mandalo. We are remember forever. We are remember you are guided. We are remember forever. We are together, Mbagala. We are together forever. We are together, DF. We are together forever. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.